Mtazamaji wa Laxy TV, mimi naitwa Rasifu Ali, niite Mr. Hattrick. Nyuma ya kamera ipo Inos Town. Leo tupo Kawe Beach, tumemfuata mtu mmoja anaitwa MC Petit Bamtu Bakongo, kakake Mayele, kakake Lomalisa. Je, ni kweli? Endelea kuitazama Laxy TV, twenzetu. Bwana, mambo vipi?
Ah, bien bien kitoko.
Uko fresh?
Ah, naza bien sio kiomoni kama jinsi ambayo unaweza kuniona niko poa sana.
Kakake Mayele.
Wakongo yote wa ndugu yangu, Bakongole nyonso baza bandeko.
Sasa kama Wakongo wengi tunaangalia hapo kwenye klabu ya Yanga. Vipo wewe shabiki wa Simba?
Vie, mimi sio Kongole mtu anakala Mangomeni. Mimi ni Kongole nakala Mbezi Beach jinsi unaona. Batu expensive ndo banakuwa Simba. Ah.
Kwa hiyo expensive.
Mtu expensive vie. Nakala Mbezi Beach. Nikikaa tu hivi naona meli vie zinatokea mwenye Frankie, zinatokea mwenye Amerika, zinapita tu pale. Banapungia mkono.
Kwa hiyo tunatarajia siku moja kumuona Mayele ndani kwako.
Ah, juu ya Simba. Ah, ana nafasi ya kukamata Simba, kiwango yake bado.
Mayele.
Ana kiwango ya kukamata na Simba vie.
Kwa hiyo tutarajia kumuona Mayele ndani kwako.
Mayele amuna nafasi ya kukala pale Simba, pano Firi, pano Mugalu, pano Okla, anatia juu ya amuna sehemu ya kuweza kukamatana nayo pale. Ezate kama anakuya Simba juu ya benchi sawa.
Okay, sawa, tuzungumzie wachezaji wa Kikongo ambao wapo hapa nchini Tanzania wanafanya vyema. Ni nani ambaye anakufurahisha zaidi?
Mimi nafurahi sana juu ya Enoch Inonga Baka Varo.
Sio kwa sababu ni Simba.
Sio ukiondoa hivi hata batu Yanga banamkubali ndani ya moyo zao, banajua yeye za nani Enoch Inonga Baka, na pale kiwango yake imetelemuka, ila banajua yeye za nani. Mtu ambaye anajua sana football, mtu anakaba hadi majini, Mtu ana uwezo ya juu. Batu ya Yanga yenyewe banakubali yeye jinsi bakiona. Kocha Yanga aliongea, alisema, aliombea viongozi yake, bora uze timu yote uniletee Inonga
Kocha
ya Yanga Nabi.
za ndani.
Uza batu yote nata Inonga. Akwambia si hatuna hela ya kumnunua yeye Inonga yule jinsi unamuona.
Unajua ndo nimepata kutoka kwako unajua.
Ndo nakwambia Petit. Kocha ya Yanga aliambia viongozi yake, nataka mniletee Inonga. Wakwambia si hatuna hela. Ni kweli mchezaji kizuri, hatuna hela. Hawanaga uwezo ya kununua mchezaji ambaye yuko mwenye form. Washazoea kununua wachezaji washamaliza football miaka 5 nyuma, ndo banakuya juu yao. Kaambia basi bora hata uze yote tupate hela ya kukamata Inonga, tuongezee na watu wengine.
Umezungumzia swala zima la fedha kwa maana kwamba klabu ya Yanga hawana fedha kuna nini? Mbona kwa Aziz Ki Simba wameshindwa kuweka dawa ambalo Yanga wameweka?
Vie, si tungetaka yule mchezaji tungechukua.
Kwa hiyo hamjataka.
Asisi kiwe sifanisha na Okra.
Kwa fedha ambazo Aziz Ki amenunuliwa na Okra, Okra ni zaidi kuliko Aziz Ki.
Naongea juu ya nini? Hela hata jinsi walinunua ni mapato na matumizi ya miaka 5 ya ile timu. Mpaka hivi sasa tunaongea wameweka kambi hapa hapa Kibada, Kigamboni. Kila mchezaji anatakiwa aende na kilo ya unga ya kuanzia. Unaona? Ilikuwa baende Turuki. Pake zate.
Kwa hiyo walichoshindwa ni pesa ndio zimeishia.
Aziz amekamata pake yote. Jinsi hela balikuwa nayo ndio mtu amechukua hiyo hela pake yote balimupa yeye. Sasa timu amuna hela. Kambi yao mastaranga ya kwenda na kurudi hawana uwezo ya kulala. Ka utabishana nami mchezaji mpya jinsi walimsajili Bigili Mana. Jana batu balimuona uwanjani. Uwanja ya taifa pale na timu iko mwenye kambini. Alikuwa anafanya juu ya nini? Pakeza te. Mtu kama haujaja na unga ya kupikia unarudi nao nyumbani. Usiku pale baada wenye mazoezi unarudi nyumbani. Ikifika mwenye kitu gani? Ikifika mwenye mapema natakiwa uwai mwendo kasi ili uwe kufika kambini. Pakeza te. Sasa huwezi lingana na Simba. Simba tuko mwenye Misri, taifa mkubwa mwenye Afrika, ila wake wa juu sana.
Wachezaji pale Simba, hoteli ambao wanakala ni hoteli wa hela mengi.
Leo nasikia kwamba Simba wapo nani, hawapo Misri.
Tuko Misri Ismail hivi. Angalia hata mwenye telefoni yako pale Google, angalia Ismail hoteli ya juu sana. Pale Simba banakala pale wachezaji kikombe ya chai tu 70,000. Na mwalimu anatoa kitu gani? Oda juu kulingana na kitu gani? Na program. Huyu mtu anywe chupa mbili ya chai. Chupa mbili, kila chupa vikombe ngapi? 12. 12 mara 70,000 unapata ngapi? 940,000 hivi. Sasa angalia mtu anakunywa chai ya 900,000. Utafanisha na watu ambao vile wamfikia pale mwenye kimbiji wakabeba pale mahindi juu ya kusaidia kambi wao. Utalingana nao juu ya nini? Sisi mchezaji sema tunataka, hatuwezi shindana naye. Labda yeye akatale tu. Na ukiona mchezaji anakatala kuchezea Simba ana mapepo, tupeleke juu ya Mwamposa. Mchezaji yote ambaye unaona anakatala kuchezea Simba sio akili wake. Kuna upepo ya kufanya nyota yake ising'ae. Kuna upepo ya kufanya mchezaji huyo arudi nyuma mwenye maendeleo yake. Kamata leta na Mwamposa. Leta pale, akamate maombi, akamate mafuta, akamate maji ya upako, uone jinsi ambayo analia. Achie Simba atabure. Kucheza Simba mastaranga, mtu kucheza Simba ni kama vile kucheza timu ni kucheza simu ya bahati. Ni kucheza timu ambao inakuletea we maendeleo. Ona Sakho mastaranga msimu mmoja tu na ambao alikuwa na majeruhi, amechukua goli bora ya Afrika. Goli bora ya Afrika amefunga mchezaji ya Simba. Mususu nani? Esate.
Sawa, umezungumza vizuri kabisa kwa sababu nilikuwa nakuja hapo hapo umenileta. Nyie kama mashabiki wa klabu ya Simba mlipokeaje hii tuzo ya Pape Ousmane Sakho, goli bora la nani la CAF?
Tumelipokea kizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho haijaitokea. Simba ndo huwa wanaanzisha mavitu yote kizuri, batu wengine ndo banafatana nayo. Ukiona kitu ambayo Simba ndo tunaanza nao, wengine ndo banafatana nayo. Mfumo ya uwekezaji Simba ndo tulianzisha. Kuna watu wamefatana nayo ingawa hawajamaliza sasa mwenye mchakato. Kucheza kizuri kimataifa Simba ndo tulianza, wengine wanapambana sasa hata wanuse makundi. Kusajili sisi kukamata mchezaji tumeuza nje. Samatta alikuwa Simba, amesema mpaka England. Ni Simba ndo tulianza. Wengine bado hajafanya hiyo kitu. Kufanya usajili mchezaji pake bele hela mingi, Simba ndo tulianza. Wengine bado jinsi ambayo unaona. Hata hizi makambi unaona jinsi ambayo Simba tunakamatana nayo nje. Wengine tu walitaka kwenda Uturuki wanashindwa. Bapeti balanaka bakolo, bakolo balanaka bapeti te. Wadogo wanafataga wakubwa, wakubwa hawafatagi wadogo. Toza bakolo. Sisi ni makolo. Wakubwa. Wenyewe ni watu ya chini. Banaangalia Simba jinsi gani banafanya kitu, alafu banaiga. Sasa jinsi ya kuiga ndio wanashindwa. Huwezi shindana na Simba, si tuko juu. Mtu anaweka kambi Misri mwezi. Wewe tu hapa Tanzania tena Kigamboni, kambi yako ya wiki mbili Master Nanga. Nenye tia maji, tia maji. Wachezaji waende na chochote kitu. Unaambiwa njoo na chochote kitu juu ya kula ili uweze kusaidia kambi.
Au ni Yanga?
Kwenye mkataba pale kama mchezaji ameambiwa njoo na chochote kitu kwanza kambi, kusaidia chakula ya kambi.
Hizo za ndani hizo.
Sasa Simba toza
Wewe Peti umetoa wapi hayo?
vie peti najua ninao ujasusi.
Kwa hiyo Yanga mkataba wao na wachezaji waende na chakula kidogo au na chochote kitu.
Njoo na chochote kitu pale kambini. Unaangalia nani nani amekuwa na sukari, haya aingie.
Huyu nani amekuwa na mahindi aingie. Huyu amekuwa na nini? Mchele aingie. Una viazi aingie.
Sawa, tuzungumze.
Entry. Get entry. Get pass yako ni kitu yoyote. Ndio unaingia kambini. Timu ambayo imeanza kambi na wachezaji 9. Ushaona wapi Master Nanga? Pre-season team inaanza na wachezaji 9, sijui 10, 11 kati ya wachezaji 30.
Lakini umeniwahi, nitaka nikwambie kitendawili.
Unaona? Timu gani ambayo imeanza kambi na wachezaji 9? Ushaona wapi pre-season Master Nanga?
Na wengine sio walikuwa wanatumikia taifa, wengine wameenda mapumziko.
Mapumziko deadline ilikuwa isha fika. Kambi yao wote bakutane mwenye tarehe ile. Imefika vye Master Nanga, watu hata nauli ya kuya kambini amuna.
Kwa hiyo Mayele mwenyewe kakosa nauli.
Ezate iko wapi Master Nanga?
Wewe Petit.
Waliambiwa kama mtu ili wai tunaomba kopa kuja club tutalipa. Kopa na mtu upate nauli ya kuya. Vie pre-season imeanza na watu 9. Angalia pale jinsi iko. Kwa sababu hata Aziz Ki jinsi alikuwa aliomba chonde chonde usiondoke. Ukiondoka tu hatuna pakia kuleta. Baki hapa pa Tanzania. Utakala pale nyumbani kwa Angel. Banatengeneza banakuya nayo. Amuna mtu anadai Simba. Amuna mtu anapenda Simba kama Meddie Kagere. Mchezaji yote ambaye anacheza Simba akitoka asipojenga nyumba chini ya 2 3 ekifali kama gorofa hii jinsi unaona. Huyo mchezaji akitoka tu peleka na Mwamposa akaombewe naye.
Lakini Petit
Akaombewe kwamba alikuwa na jini ya chuma ulete. Amuna. Esate.
Sawa Petit. Kuna taarifa bana zipo klabu yenu ambayo ni ya Simba kwamba Simba Sports Club kuna baadhi ya watu walikuwa wamegawanyika pande mbili. Mmoja walikuwa wanahitaji Meddie Kagere abaki, wengine Meddie Kagere aondoke. Mwisho wa siku wakaona hawawezi, wakaamua kumwachia licha kwamba Meddie Kagere anadai Simba.
Ndio jinsi naongea. Meddie Kagere na mchezaji yote, amuna mchezaji anadai Simba.
Kwa hakuna makundi.
Makundi huenda yapo juu ya mtazamo. Huyu mtu abaki ama asibaki. Tunakuwa kwenye namba, uwezo, umri, performance. Unasema eh? Kwa lazima pawe hapo na hiyo mnaita kitu gani? Mvutano. Ila tukiongea juu ya kudai, amuna mchezaji anadai Simba. Amuna mchezaji anadai Simba Master Nangai. Ezate. Ezate.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na kuigana kwamba
Kwa sababu kitu moja Masalanga, wachezaji Simba kuna sio wachezaji batu yote batu banafanya kazi Simba, jinsi ya kuambia. Inafika muda ya mwisho wa mwezi kukamata pake yao, muhasibu anabembeleza, jamani, mahela yenu ananijalia mwenye ofisini, mkwe mchukue hela wenu inajala mwenye ofisi wangu, mkwe mchukue. Amona mtu anakala yuko mwenye kipindi ngumu kama muhasibu ya Simba. Watu wanaovivu kuchukua pake yao. Kwa sababu gani? Hela imejaa, ukiingia tu pake, ukikala pake, ule posho juu ya kitu, kila kitu posho pale Simba. Pake za nani ebele. Ushaonaga wapi timu hapa ya Tanzania inaweza kukala kambi zaidi ya masiku 20 nje ukitoa na Azam? Tena Misri hamuna ezate tuza nani? Simba. Hata president mwenyewe hawezi kala nje zaidi ya siku 7 tu. Akikala nje pale pale anatolewa cheo yake ya urais. Kwa sababu gani? Anaonekana ni fisadi. Hiyo hela ya kukala nje masiku 7 inatoka wapi? Sasa Simba watu zaidi ya 50 wako nje siku 20.
kwa hiyo ni fisadi.
Hatozana pake ebele. Tuko na mtu tajiri, mtu ambao anao hela mengi. Tajiri Mohamed Dewji Mo. Anapeleka kule matimu yetu inakala kule. Banaongea, oh Simba wamcheza na madereva taxi wa Misri. Ni kweli tulicheza nao. Tulicheza nao, ila je, madereva taxi wa Misri ambao tulicheza nao bana wajua? Madereva taxi wa Misri ni wakina Abu Trika, Mohamed Zidane, Hosni, wakina Amri Zaki. Ndio tulicheza nao. Sasa ni timu mbaya. Sasa haya wenzetu walicheza nani? Kimbiji Warriors. Kibada Stars. Ndio mechi itabidi wache hiyo watu ndio itabidi waweze kuchezana nayo. Kitu kingine hamuna. Wako hapa mwenye kitu gani? Tanzania akili yao yote inaangalia juu ya Misri. Yote inaangalia juu ya Simba kitu gani anafanya. Simba anakula nini? Simba anafanya kitu gani? Wanatamani kuwa kama sie ila hawawezi. Mkono yao fupi. Pake zate.
Haya Piti nani Piti?
MC Petit Mobali ya Mwindu ça prime le tableau.
MC Petit.
Mobali ya Mwindu ça prime le tableau.
Sawa, ulizungumzia swala la Yanga kuwaiga nyie, lakini nimesikia kuna taarifa imetoka kwa afisa habari wa Simba ambaye ni Ahmed Ali kwamba kutakuwa kuna wiki ya Simba. Hauoni kwamba pia na Simba nao wameiga wiki ya Mwananchi?
Hapana. Simba ndo watu ambao tulifanya kitu gani? Hata hii siku sino tulianza.
Ilikuwepo Simba Day, sio wiki eh?
Ndo tulianza. Ndo tulianza. Hiyo Simba Day tulikuwa tunao programme kabla ya kukamata na Simba Day. Ile wiki ya kuelekea Simba Day tunakuwa tunaenda mwenye kutoa labda mwenye msaada ya watoto, mwenye yatima, mwenye kitu gani, vitu gani tulikuwa tunatembelea. Si ndo tulianza. Baka banaongea. Oh, maloba ebele. Ila jinsi tunaongea sasa hii, wao wamekuya wameiga kitu yetu. Wameiga kitu yetu. Vie. Wala hawana watu ambao wanaweza kukala na kufikiri kuona tufanye kitu gani ya tofauti. Ila wanaangalia jinsi gani Simba wanifanya na sisi tupite jinsi ambao Simba banifanya. Hiyo tukio vyote Simba banafanya nao zaidi ya mwaka ya 10. Tumeiga juu ya nini? Wenyewe hii tunaongea leo hii wakienda inakuwa mwaka ya 3 ya 4. Sisi tunao zaidi wa mwaka 10 Masteranga. Tumeiga juu ya nini? Tukio yetu mkubwa Simba tumeanza kufanyana nayo kuanzia ile uwanja ya pale mwenye Uhuru na kumbukana nayo mpaka sasa tunaongea uwanja wa Taifa, na tunaongea iko siku Simba Day Masteranga itafanyikia nje ya Tanzania. Itachukua washabiki wake wote pakia mwenye ndege tukashirikie nje. Ndio mpango ya Mo Dewji. Beba wote wakina Mzee Kalolo, wakina nani, pakia wote uwanja wa ndege. Simba Day inafanyikia hata na nili.
Imeisha hiyo.
Misri waige na hiyo.
Sawa, tumalizie kwa kuelekea Simba Day siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8. Simba Day unazungumza au vipi, unatoa maoni gani ama unaambia nini mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea hiyo siku?
Kwanza ni siku kuu, siku ya kitaifa, Ni siku ya Afrika, ni siku ya dunia. Bana Simba bayebi, kitu gani huwa tunafanya? Ikifika siku ya Simba Day, ni siku ya kutakaswa, ni siku ya kuvala nguo wekundu. Nguo wekundu manake ni ondoleo ya dhambi yako. Unavala nguo wekundu maana yake ni siku wa upendo. Unavala nguo wekundu maana yake ni kwamba unasambaza upendo, kama jinsi ambavyo huwa tunafanya miaka yote. Mwaka huu tufanye zaidi na zaidi. Hivi nimeongea Master Nanga, nimesikia watu kutoka kwanza lodge pamoja na guest maeneo jirani na uwanja ya Taifa, tayari siku ya tarehe 8 zishajaa pale mwenye Mkapa lodge, guest na hoteli kwa tarehe 8 zishajaa zote. Sasa watu ambao banakuya baanze kuangalia upande ile ya pembeni, watu ya Simba bashachukua tayari
Hizo tiketi.
juu ya kulala hiyo siku zimeshajaa. Ni watu ya au ni watu ya Simba kutoka nje ya Dar na kutoka nje ya Tanzania bashajaa tayari. Hivi tunaongea kitendo ya sio kusema tu kwamba itakuwa tarehe 8. Alafu Master Nanga, sisi Simba ndio watu ambao tuliweka tarehe yetu rasmi, iko mwenye kalenda kila tarehe 8 mwezi ya 8 8 8 ndio Simba Day.
Da. Eh bana, nakushukuru.
Ni miaka hizi mbili tu ilitokea tukaenda tofauti, na hiyo ni kutokana na mwingiliano wa ratiba ya ligi kuchelewa kuisha, ndio jinsi ilikuwa. Ila mwaka yote nyuma Simba Day ni tarehe 8 mwezi ya 8. Wenzetu mpaka wawe na uhakika ya mkopo, wakishapata ile mkopo nga ndo natajwa nga.
Eh bana, nakushukuru sana bana.
Merci mingi Master Nanga.
Okay, sawa, karibu sana Laxy.
Wana Simba kama kawaida yetu tujazane tarehe 8 tuone wachezaji yetu.
Eh bana, huyo ni MC Petii ambaye bana, huyo ni MC Petii ambaye nimetoka kuzungumza naye, ni shabiki wa klabu ya Simba ambaye tumezungumza naye mengi juu ya swala zima la klabu ya Simba, klabu yake ambayo anaishabikia. Mimi naitwa Rasifu Ali, niite Mr. Hattrick. Nyuma ya kamera ipo Inos Town. Kikubwa ni kwamba hii ni Laxy TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio yanayopatikana YouTube.
Majirani!